Kuelekea tarehe 27 Januari 2024, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo tayari kukujuza yale yote ambayo yanajiri kwenye jimu mbalimbali, jimu ambazo zitapandisha mabondia ambao watapanda kwenye pambano kubwa kabisa la Mtata Mtatuzi kati ya Hassan Mwakinyo Champes dhidi ya Mbiya Kanku kutokea kule Kongo, na kwa namna moja ama nyingine utaweza kushuhudia katika visiwa vya Karafuu ama visiwa vya marashi ya Karafuu. Naitwa Hamadi Kombo, nipo maeneo ya Manzese huku, nimekuja kupiga story na Juma Kijo, atatuambia anaenda kumvaa nani siku hiyo na kwa namna moja ama nyingine amemwandalia nini. Usiondoke. Kisha kama Juma Kijo, wa Tanzania wangependa kufahamu majina yako halisi na vile vile majina ambayo unatumia kwa box rank, na vile vile tunafanya maandalizi kuelekea kwenye pambano gani?
Kwa majina naitwa Juma Rashid Kijo. Natoka gym No Talking Gym dhidi ya kocha wangu mzazi Respect au Putin. Najiandaa na mechi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza dhidi ya mpinzani wangu Ally Mkojani.
Maandalizi mpaka hivi sasa unayaonaje?
Maandalizi ni mazuri sana tena sana, maandalizi tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi niko fiti, natamani hata mechi iwe hata kesho kwa sababu nina kiu, namtamani sana huyu Ally Mkojani kwa sababu maneno mengi yamekuwa yakiongeleka, ila tukutane tarehe hiyo 27 ndio tutatatua utatuzi wote mimi na Ally Mkojani.
Watanzania wamekuona kwenye mechi nyingi za kulipwa pros, wategemee kile ambacho ulichokuwa unakionesha ama unakuja na kipya kingine?
Bwana, mimi nakuja kivingine kwa sababu ya mpinzani wangu amekuwa ni mtu wa kuongea shombo. Kwa hiyo nakuja kivingine. Nataka niwaambie Watanzania kitu kitachomtokea Ally Mkojani. Na promise kitu muje kuona nyewe wenyewe Zanzibar pale ninavyomfanya Ally Mkojani, nitampiga kipigo kitakatifu. Mimi najua Ally Mkojani kurukaruka kwako ndio kuiva, ni kama maharage wewe, kwa sababu wewe unasema na unanipa sijui karafuu sijui nini, ila hujakutana na vita ya Russia. Hii ni vita ya Russia ya Putin. Hii ni vita kubwa, sio vita ndogo. Hii ni vita kubwa. Alafu umekuja kutupwa katikati ya msitu. Ally Mkojani, jiandae na kuja kukuua vibaya.
Hii ni vita kati ya Tanga ambao ni wenyeji wenu Zanzibar pale. Wewe umejipangaje kwenye kuhakikisha yani sehemu zote mbili zinasifika kuwa na watu ambao hawajakoma ama walegevu walegevu. Sasa kwenye hii vita umejipangaje katika kuhakikisha wewe ndio unaibuka kidedea katika kuwakilisha watu wa Tanga?
Mimi ni mtu wa Tanga, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, na babangu ni huyu mnayemuona hapa Putin. Huyu ndo kapewa na wazazi wangu kabisa mlee. Kwa hiyo mimi tokea niko hivi mdogo, niko Dar es Salaam nacheza ngumi na babangu ndo huyu. Kwa hiyo nina mazingira yote ya Dar es Salaam, siko Kitangatanga wala siko Kizanzibari, ila kwetu ni Tanga.
Una lipi sasa la kuambia mashabiki zako kuelekea pambano hilo kubwa kabisa la Mtata Mtatuzi tarehe 27?
La kuambia ni kwamba wakae tuli wakitulia, wamuone Ally Mkojani ninavyomwadabisha, kwa sababu mimi najua hajawahi kukutana na vita vigumu, vita vyake vilaini. Sasa hii vita aliyokutana nayo ni vita ya Putin, kwa hiyo ajiandae muda wote, makombora mwanzo mwisho. Anasema ataniangusha mimi raundi ya pili, raundi ya tatu, ila hizo raundi alizozitaja awe makini nazo, asiwe legelege, awe makini nazo. Nimejiandaa vya kutosha Ally Mkojani, nitakupiga vibaya mno. Na kuomba Ally Mkojani, njoo na wazazi wako wote wawili waone mtoto wao nitavompiga vibaya.
Ukianza na majina yako matatu, tunaona hapo tunaelekea tarehe 27 Mtata Mtatuzi, Mwakinyo na Mbiya Kanku. Unampandisha kijana wako, maandalizi yamefikia wapi?
Kwanza kwa majina yangu naitwa Christopher Mzazi, wananiita rais wa Russia, wakiamaanisha ni Putin, kwamba roho yangu ndo iko hivyo na roho mbaya sana. Nawaambia wananchi wa Zanzibar na raia wa Zanzibar na mashabiki wa Zanzibar, yoyote atakaye kuja kumshabikia au kumshangilia au kumwangalia Ally Mkojani tunamnunia. Mwandaaji wa pambano tunamnunia. Mkituletea chapati za maji tunazinunia. Kuna minuno mia. Tunachozungumza kwamba Ally Mkojani umejiandaa kulinda kidevu chako, kulinda tumbo lako, kulinda sura yako na mbavu zako, lakini hujajiandaa kulinda moyo wako.
Tunaupiga moyo mpaka unatoka.
Pengine unaenda kucheza na Mkojani ambao kule ni kwao, na mcheza kwao siku zote hutunzwa, njia zote anazijua. Mmejipangaje kwenye hili?
Hamna mwanamke anaolewa nje ya kwao. Mwanamke yote anafuatwa kwao ndo anaolewa.
Kwa hiyo Watanzania wategemea ushindi raundi ya ngapi?
Watanzania wategemee kuokota maiti mapema sana, wasifumbe macho, waangalie kini kinafanyika, wasihadisiwe. Waje kwa wingi, waje kuangalia tunachokifanya, wasifumbe macho. Nadhani raundi ya kwanza tu tunaweza tukawa tumemaliza hii kazi. Zanzibar ni nchi nyepesi sana kwangu mimi. Maongezi ya Zanzibar mwenyewe unayajua, hata walivyokuwa wanaongea nadhani walikuwa wanachekesha. Sisi hatuchekeshi, kutakuwa na minuno mia. Ally Mkojani, Ally Mkojani, mtata mtatuzi, sisi tunakuja kutatua.
Kwa majina naitwa Mlisho Ali, kwa hali maarufu nafahamika kama Gorilla Car Wash. Tupo pamoja katika kumlinda Bwana Juma Kijo na kumsimamia mazoezini, au sababu tuna imani naye kwamba yuko vizuri, ila Ally Mkojani napenda kumwambia kwamba si hatuigizi tunafanya. Umeona bwana, yeye mwigizaji, si tunafanya. Kwa hiyo ajitayarishe kupigwa KO raundi ya pili.
Tumeona Juma pambano la mwisho ni mwaka jana kwenye safari ya bichi na ushindi wake, watu walisema kwa namna moja ama nyingine unakona kona. Je, wewe kama mdau na msimamizi wa Juma, kipi ambacho mmempatia ama kipi sumu gani ambayo mnampatia katika kuhakikisha ushindi wake hautokuwa na utata ama ambao utakuwa ushindi mweupe?
Ushindi mweupe kwa sasa hivi hautacheza tena kama vile, kwa sababu yule jamaa tuliocheza naye nilikuwa wa kawaida sana, ambaye tulikuwa tumecheza naye ndo yani alikuwa anamlea katika kumpiga, lakini kwa sasa hivi Mkojani ajipange sana. Lakini raundi ya pili sijui kama atafika na hatamaliza, kwa sababu si hatuigizi tunafanya.
Unalipi sasa la kuambia Watanzania kuelekea Mtata Mtatuzi tarehe 27 visiwani Zanzibar?
Kama kawaida uso bwana, Peak Time Promotion hawana kazi mbovu, inabidi tujitahidi tukate tiketi, tukate nani, tupate boti tuweze kwenda Zanzibar tukaangalie mechi live, tusiangalie kwenye TV.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umemsikia hapa kocha mzazi Christopher, umemsikia Juma hapa na umemsikia hapo Gorilla Car Wash maarufu. Na kwa namna moja ama nyingine wamejipanga kwenye kumsapoti Juma Kijo kwenye pambano lake hilo la Mtata Mtatuzi tarehe 26 Januari 2024. Hassan Mwakinyo Champions dhidi ya Mbiya Kanku kutoka kule nchini Kongo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na nimemwambia Ally Mkojani ajiandae kupokea mabomu ya aina yake. Tukutane visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu.